Tunalazimisha tupige tulipe ushuru wa Burundi wakati hapa ni Tanzania. Kigoma ni Tanzania. Lakini ukiwa Bukoba wanakuambia ukate royalty ya ushuru wa kuja wapi Kasulu. Unaona, wakati Kasulu ni Tanzania, wakati yani hiyo yote hiyo ya ushuru yote ni ya Burundi, royalty sio ya Tanzania.
Ni wafanyabiashara wa dagaa kutoka ziwa Victoria katika wilaya ya Kasulu mkoani Kigoma wakilalamikia kutozwa ushuru wa kusafirisha dagaa kwenda nchi jirani ya Burundi.
Ashimu Shengoma, mwenyekiti wa soko kura mjini la dagaa, samaki na dagaa. Ili tunaloliongelea kwa muda huu limekuwa kero kubwa sana. Bukoba mpaka leo hizi dagaa ambazo zinapakuliwa sasa hivi, ambao napakua sasa hivi, itakiwa zikapakuliwe jana. Masoko sisi wananchi wetu walitakiwa wasambaze ndani ya vijiji wakauze, lakini imeshindikana. Unaona, ushuru wanatoa, vibali tunatoa, tunakata, lakini tunalazimisha tupige tulipe ushuru wa Burundi wakati hapa ni Tanzania. Kigoma ni Tanzania, lakini ukiwa Bukoba wanakuambia ukate royalty ya ushuru wa kuja wapi Kasulu. Unaona, wakati Kasulu ni Tanzania, wakati yani hiyo yote hiyo ya ushuru yote ni ya Burundi, royalty sio ya Tanzania. Unaona? Kwa hiyo tunashinda kuelewa, tumeshinda kufanya biashara sasa hivi. Magari yanamaliza siku mbili, siku tatu, unashinda hata kupakia. Tumebaki tunaeskotiwa kama mtu amebeba meno ya mapembe ya ndovu, unaona, madawa ya kulevya, tunashinda kuelewa tatizo ni nini. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba mawaziri ambao ni husika wa uvuvi walishughulikie hili. Hata waziri mkuu aliangalie, na rais wetu mama mpendwa Mama Samia aliangalia aweze kusaidia. Hii ndio inatusaidia kulea watoto, kusomesha watoto. Sasa kama unamaliza wiki mbili, wiki tatu, umezuiliwa mzigo usifike sokoni, utaishije? Na ndio maana sasa hivi ukiangalia mitaani wizi umekuwa too much. Mtu alikuwa analipa, anakuja anachukua ndoo moja, ndoo mbili, anaenda anauza, anapata chochote cha kutunza familia. Lakini sasa hivi imekuwa impossible, ni kitu ambacho hakiwezekani. Unakuta mtu anazagaazagaa, hana hata kazi.
Lakini wafanyabiashara wa Bukoba wenye magari wananyanyaswa na afisa uvuvi wa mkoa wa Bukoba kwamba dagaa hizi zinakwenda Burundi, lazima walipe kibali kinachoitwa royalty. Sasa royalty ni kibali cha kupeleka nje ya nchi. Afisa uvuvi wa mkoa analalamika na kusema kwamba dagaa hizi zinakwenda Burundi, kwa maana kwamba Kasulu na mkoa wa Kigoma iko Burundi. Sasa tunaiomba Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itusaidie kwamba wanaposema Kasulu ni Burundi na Buhigwe yake na mkoa mzima, maana yake na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania naye ni Murundi, kwa sababu tunavunjiwa heshima kwa kuonekana kwamba watu wa Kasulu hawapashi kula dagaa za Bukoba, na dagaa za Bukoba ndio zinasaidia watu maskini kulingana, zinapatikana kwa wepesi na ni nyingi, zinasaidia watu maskini wenye kipato cha chini. Tunaomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itusaidie ili watu wenye uwezo wa chini, kuna kina mama wajane hawana wanaume, wanatusomesha watoto kwa kutegemea dagaa hizo, lakini watu wachache wameamua kufanya biashara ya kujinufaisha matumbo yao kwa kuhongwa kwamba dagaa hizi zinaenda Burundi ili watu wenye mitaji mikubwa wafanye kazi. Kwa hiyo tunachokitaka sisi ni kwamba hatuna ugomvi na serikali. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aitetee, atutetee watu wa Kigoma kwamba tunanyanyaswa na mama mmoja anayeitwa Teresia Raymond Temu ambaye yuko Bukoba, amekuwa ni kero kwa wilaya ya Kasulu. Hatukaa, hatunywi, hatupumui, watu wafanye biashara. Tangu Jumatatu iliyopita watu hawajapata dagaa, na dagaa sokoni dagaa hamna.
Mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Kasulu Noely Hanura amesema mamlaka za juu zimechukua hatua ikiwemo kuwakamata wanaotoza ushuru kinyume cha utaratibu.
Swala la dagaa, last time walikuja na habari nilizopata, yule aliyekuja kusumbua wale wafanyabiashara wa dagaa tangia jana alikamatwa. Sasa hizi habari zingine ambazo leo mnaniambia sijajua, lakini wale waliosumbua wiki ile iliyopita tayari wako mikononi mwa polisi, wanaisaidia polisi. Ni agizo la makamu wa rais, ameagiza atafutwe sehemu yoyote aliko akamatwe, sababu sisi Kasulu hatuko mpakani. Wao kama wanataka ushuru wanajua kwamba mazao haya ya uvuvi yanavuka, wakasubiri kule mpakani, wanapokuwa wanavusha ndo watoze ushuru.